Baada ya Diamond na Tanasha kuachana, watu wengi mitandaoni wanamhitaji Zarina Hassan Zari Boss Lady arudi kwa Diamond, yani arudiane na Diamond, arudi pale Madale. Sasa wanakuwa wakipita kule kwenye page yake ya Instagram na kuanza kucomment maombi kama hayo. Oh Zari, tunakuhitaji urudi kwa Diamond. Oh Zari, ona Tanasha kaondoka, mama rejea nyumbani. Oh sijui ni nini, wewe ndo mama mwenye nyumba, sijui ni nini, maneno mengi sana. Sasa zile comment Zari waga anaziona na akishaziona anajua ha, kumbe haja kubwa wa Tanzania ni mimi nirudi kwa Diamond, kumbe wananihitaji bado kumbe wananipenda bado kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye anakubalika, anapendwa sana hapa Tanzania na watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii watagundua hilo, au sio? Mimi nafuatilia sana mitandaoni na najua kabisa kwamba Zarina Hassan ana timu kubwa sana ya watu ambao wanampenda, na watu waga wanaongea kwamba yani Diamond hata atembee wapi na wapi, mwanamke ambaye alimpata alikuwa ni Zari, au sio? Sasa Zari kitu ambacho aga anakifanya baada ya kuziona zile comment design, kama aga anaandika mafumbo fulani hivi ambayo ukiyafumbua unakuja kugundua kwamba ni vijembe kwa Diamond, au sio? Yani Zari waga anaandika vitu fulani hivi ambavyo ni konki kweli kweli, vimejificha kweli, lakini watu wanafumbua na nini na kupata ha, kumbe ndo maana yake huyu. Sasa Juma Lokole leo kaweza kufanya interview na amemdiss kweli kweli Zari, yani kamvaa vibaya, yani kamwambia mambo mengi sana ambayo si mazuri, au sio? Ya kwa mtu ambaye alishawahi kutoka na Diamond akamzalia Diamond, maneno kama yale ya Juma Lokole ambayo ameyaongea leo sio mazuri. Sasa tuanze kwanza na hili. Zarina Hassan ni moja kati ya kitu ambacho alishawahi kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada tu ya kuona kwamba watu wengi wanamwataki na kumuomba kwamba arudane na Diamond. Ni pale ambapo aliandika kwamba nyoka ni nyoka tu, hata kama akijivua gamba mara ngapi, nyoka atabaki nyoka tu. Narudia tena, Zarina Hassan anasema kwamba nyoka ni nyoka tu, yani hata akijivua gamba mara ngapi atabaki kuwa nyoka tu. Ni fumbo ambalo Zarina Hassan aliweza kuliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakafumbua akasema, aha, kumbe Diamond Platnumz bwana, hata kama akiwa na mwanamke gani atabaki kuwa na tabia zake zile zile. Yaani awe na Mrwanda, awe na Mrundi, awe na Mbongo, awe sijui na Mgana, awe sijui na nani, Diamond atabaki kuwa na tabia zake zile zile tu. Anasema nyoka ni nyoka tu, hata kama akijivua gamba mara ngapi atabaki kuwa nyoka tu. Kwa hiyo mara nyingine tena watu wakatafasiri na kusema kwamba Zari anasema kwamba maybe Diamond Platnumz hata kama akiwa naye kwa mara nyingine tena bado atamtenda tu vile vile. Yaani kama Diamond ni msaliti basi atabaki kuwa ni msaliti tu. Hata kama akirudia naye tena akiwa sijui na nani, akiwa na nani, bado akarudiana na Zari bado atamtenda tu. Kwa hiyo ni jibu ambalo Zarina Hassan alionyesha kabisa kwamba yeye pale binafsi hataki kurudiana na Diamond, au sio? Sasa Juma Lokole leo kaweza kufanya interview na ameweza kumchana makavu. Hii tunasema kwamba ni kumchana makavu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Kitu ambacho kakiongea Juma Lokole ni kwamba Zari tunamheshimu sana. Zari ni mwanamke ambaye tulimpa heshima yake na tukamwona ni mwanamke ambaye ni smart, mwanamke ambaye ana akili, mwanamke ambaye alimtolea ile skendo ya ugumba kwa Diamond, au sio? Narudia tena, alimtolea ile skendo ya ugumba kwa Diamond. Ni maneno ambayo ameyasema Juma Lokole, mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Diamond, kwamba Zari ndo mwanamke wa kwanza ambaye alimtolea skendo ya ugumba Diamond. So najua tena pale awali kipindi Diamond hajapata mtoto, watu walikuwa wanasema kwamba bwana huyo hawezi kupata mtoto bwana. Yuko Freemason. Sasa Freemason kule masharti yao hawataki mtu apate mtoto bwana. Yaani ukishajiunga kule unakuwa wewe kama wewe tu. Yaani hamna mtoto wala nini, au sio? Sasa Diamond Platnumz alikuwa anahangaika huku na kule kutaka mtoto na nini. Kuna moja kati ya interview ambayo Wema Sepetu alishawahi kufanya, akasema kwamba moja kati ya watu ambao walimsumbua sana kutaka mtoto ni Diamond, kwa sababu anadai kwamba alitembea sehemu nyingi sana na Diamond wakitafuta mtoto, hospitali nyingi sana walienda mpaka kwenye mitishamba na nini, lakini bado mtoto hakupatikana. Hii hapa hivi ilikuwa ni tamaa kubwa ya Diamond Platnumz kupata mtoto. Vile vile Diamond Platnumz alishawahi kuimba kwenye wimbo fulani hivi ambao anasema kwamba hata Penny alishawahi kutoa mimba yake. Yaani alitaka amzalie lakini akamwonga mpaka gari, bwana niletee mtoto huyo usimtoe, Akampa gari, akamhonga na nini, lakini bado mimba akaichomoa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond alikuwa anahitaji sana mtoto, lakini hakupatikana wa kumzalia. Anasema kwamba wote ambao mastaa ambao nawaambia watuzae wanasema kwamba wataharibu ujana wao. Ni moja kati ya mistari ambao alishawahi kuimba kwenye wimbo wake fulani hivi kwamba mastaa wengi hapa Tanzania hawataki kuzaa kwa sababu wana hofu, wanahofia wataharibu ustaa wao. Sasa Zarina Hassan ya kujali hilo akaja akamzalia Diamond. Ndio maana Juma Lokole anasema kwamba ni mwanamke ambaye alimtolea skendo ya ugumba Diamond. Kwa wale wote ambao walizani kwamba Diamond hazai, basi Zarina Hassan aliweza kuthibitisha hapana bwana, mbona Diamond anazaa, au sio? Sasa Juma Lokole anasema kwamba kwa hiki ambacho kakifanya Zari ni kama vile anataka kujivunjia heshima. Yaani tulimheshimu, sasa naona heshima inataka kutoka, mipaka anataka kuivuka, au sio? Anasema kwamba kama ni kuzaa, hata kama asingemzalia Diamond angezaa hata mwaka huu, kwa sababu anasema kwamba mbegu za Diamond hazina kutu, kwa hiyo angemzalia tu. Yaani hata kama Zari asingezaa, Diamond Platnumz bado angepata watoto. Kwa hiyo asivimbe kichwa akaanza kumtukana Diamond. Au sio? Hayo ni maneno ya Juma Lokole jamani, si yangu. Anasema kwamba Zari asivimbe kichwa, asianze kumtukana Diamond eti kisa alimtolea skendo ya ugumba, eti kisa ana watoto wake, eti kisa ndo mwanamke wa kwanza kumpatia Diamond watoto, eti kisa ana mtoto wa kwanza wa Diamond. Kwa hiyo Zari asifike huko, yani asijifanye kwamba yeye ndo yeye bwana. Na lakini mimi naweza nikasema kwamba Zari ameota sana kichwa kwa sababu yani amevimba sana kichwa kwa sababu hizi skendo zote ambazo zinatapakaa mitandaoni ni watu ndo wanamtaka, au sio? Sio yeye. Yeye alikuwa kimya, yani watu ndo wanamwataki na kusema kwamba bwana Zari, rudi kwa Diamond, Tanasha kaondoka, rudi kwa Diamond. Yani yeye yuko busy na maisha yake. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wanasema kwamba Zari inaonekana anamtaka Diamond, lakini Diamond kachomoa. Ukiangalia hapo, ukianza kufuatilia story au ukianza kufuatilia record ya kwamba nani ambaye alimwacha mwenzake, au sio, kati ya Diamond na Zari, unagundua kabisa kwamba Zari ndo alichomoa uzi, au sio? Zari ndo alisema basi imetosha. Baada ya Diamond Platnumz kuonekana kumsaliti sana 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 kwa wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo Zarina Hassan alivumilia, lakini mwisho wa siku akachoka. Kwa hiyo Zari ndo alimwacha Diamond, au sio? Na sasa hivi watu wanadai kwamba Zari hawezi kurudi kwa Diamond kwa sababu Zari inaonekana tayari kasha move on na Diamond Platnumz ndo hivyo hataki tena kubadilika. Zarina Hassan anasema kwamba nyoka ni nyoka tu, hata kama jivue gamba mara ngapi, mara 4, mara 5, mara 6, mara 10, bado atabaki kuwa ni nyoka tu. Kwa hiyo Diamond Platnumz tabia zake ni zile zile, abadilishe wanawake mara ngapi, awe sijui na nani, awe sijui na video vixen, awe na sijui nani, awe na msanii, awe na star gani, mwigizaji, bado atabaki nyoka tu, au sio? Ni maneno ya Zarina Hassan Zazi Boss Lady. Ila Juma Lokole anasema kwamba Zarina Hassan asivuke mipaka, yani asijione kwamba yeye ndo yeye akaanza kumtukana Diamond Platnumz na kumzalilisha mitandaoni, au sio? Kwamba yeye kuwa na mtoto wa Diamond si kesi, si kitu. Anasema kwamba hata kama Zari asingemzalia Diamond basi angezaa hata mwaka huu. Kuna watu ambao wanasema kwamba kwa nini Juma Lokole unamsemea sana Diamond? Kwa nini yeye asemi? Kwa nini yeye aongei? Juma Lokole anasema kwamba Diamond yuko busy, kwa hiyo sisi tupo kama machawa wake. Au sio? Kwamba yeye yupo kama chawa wa Diamond. Kwa hiyo Diamond asipoongea ataongea yeye, Diamond asipokerwa atakerwa yeye. Mimi ni somo ongeaji sana. Unasemaje kuhusiana na maneno ya Juma Lokole kwamba Zari bwana asivimbe kichwa na kuanza kumtukana Diamond? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.